Kwa majina anaitwa Daktari Asheri Kalala. Kwa TFRA ni meneja wa ukaguzi. Ili mkulima aweze kufanikiwa vizuri katika shughuli za kilimo, anatakiwa kuhakikisha kwamba mmea wake anaopanda, iwe mahindi, alizeti, mpunga na mazao mengine, yamepata virutubishi kutoka katika mbolea ambazo ni bora. Sasa mkulima ili aweze kujua kwamba mbolea anayotakiwa kutumia ni ipi, mkulima anatakiwa kupima udongo. Udongo unapimwa na taasisi mbalimbali, na sisi TFRA kwa sasa hivi tuna mkakati pia wa kuwasaidia wakulima kupima udongo ili kujua afya ya udongo wao. Afya ya udongo ni muhimu sana. Mkulima anatakiwa kujua kwamba shamba au udongo ambao anautumia, ule udongo ni kitu hai, na kitu hai huwa kina afya yake ambayo inatakiwa ili kiweze kufanya kazi sawa sawa. Kwa hiyo tunapendekeza mkulima aweze kupima udongo. Akishapima udongo anajua kwamba ni kitu gani ambacho kimepungua na aweze kukiongeza ili mmea unaokuwa pale uweze kupata hiyo virutubishi na vitu vyote ambavyo vinatakiwa kujumuishwa katika afya ya udongo. Mmea unahitaji virutubishi 17. Kuna ambavyo vinapatikana kwenye hewa, kuna ambavyo vinapatikana kwenye maji. Na ndio maana mmea usipowekewa maji utanyong'onyea, kwa sababu kuna virutubishi ambavyo vitakosekana. Sasa kuna virutubishi vingine ambavyo haviwezi kupatikana kisawasawa kwenye udongo. Kwa hiyo vinatakiwa kuongezwa moja kwa moja kwenye nini? Kwenye udongo, ili mmea unaokuwa pale uwe ni mhindi, mpunga, alizeti au mazao mengine, huo mmea uweze kupata nini? Virutubishi vilivyokamilika. Kuna virutubishi 17, lakini virutubishi vitatu katika hivyo ambavyo nitrogen, phosphorus na potassium vinatakiwa kwa wingi, na pia kuna virutubishi vya sulfur na calcium na magnesium pia na vyenyewe vinahitajika kwa wingi. Sasa hivi virutubishi vikikosekana pamoja na vingine tunaita virutubishi vidogo au micronutrients, mmea hauwezi kukua sawasawa na kuleta mazao ambayo aidha yatakosa ubora au yatakosa wingi, na maana kiwango cha uzalishaji kitapungua. Kwa hiyo tunaweka mbolea kwenye udongo au tunazipitisha kwenye majani ili zingie ndani ya mmea ili kuhakikisha kwamba mmea unapata virutubishi.